Kutoka Washington DC, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Dakika 15 za habari na uchambuzi. Mimi ni Kenneth Bwire. Rais wa Marekani Donald Trump aishutumu Ujerumani kwa kuunga mkono mradi wa Russia wa kujenga bomba la gesi. Serikali ya Kenya yatishia kuandika makosa ya wanafunzi kwenye vyeti vya masomo huku shule zikiendelea kuchomwa moto. Rais wa Marekani Donald Trump ameshutumu Ujerumani kwa kuunga mkono mradi wa Russia wa ujenzi wa bomba la gesi linalopita chini ya bahari ya Baltic, akisema kwamba utawala wa Berlin umetekwa na Russia na kuushtumu kwa kushindwa kuongeza bajeti ya ulinzi. Katika mkutano na waandishi wa habari akiwa pamoja na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kabla ya mkutano wa viongozi wa NATO mjini Brussels, Trump amesema kwamba haifai kuwa Marekani inagharamia ulinzi kwa Ulaya dhidi ya Russia, huku Ujerumani, nchi yenye uchumi mkubwa barani Ulaya, ikiwa inasaidia katika makubaliano ya mradi wa gesi wa Moscow. Utawala wa Berlin umepata uungaji mkono kwa ujenzi wa bomba jipya la gesi unaogharimu kiasi cha dola bilioni 11 licha ya malalamiko kutoka nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesisitiza kwamba mradi huo ni biashara binafsi na wala haufadhiliwi na walipa kodi wa Ujerumani. Serikali ya Kenya imetishia kuandika makosa yote ya wanafunzi wanaoshiriki migomo kwenye vyeti vyao baada ya kumaliza mtihani ya kitaifa kama njia mojawapo ya kukabiliana na visa vya shule kuchomwa moto. Serikali vilevile imesema kwamba haitagharamia ujenzi wa shule zinazoteketezwa na wanafunzi na badala yake wazazi wa wanafunzi wanaoshiriki vurugu na fujo shuleni watabeba mzigo huo. Mwandishi wetu wa Mombasa Collins Liberty Adede anaripoti.
Kwa majuma kadhaa sasa imeshuhudiwa migomo ya wanafunzi wa shule za sekondari nchini Kenya. Kufikia juma hili, takriban shule 34 zimeteketezwa na wanafunzi wakati wa migomo hiyo. Lakini idadi hii imepungua ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Mfano, mwaka 2016 shule 400 zilichomwa. Mwaka 2017 idadi hiyo ilipungua hadi shule 90. Serikali ya Kenya inaendelea kutekeleza mapendekezo ya kujaribu kupunguza visa hivi.
Tumeimplement hiyo report to an extent of around 65 to 70%. Na tuko na kamati yenye iko na watu kutoka Ministry of Interior, wenye wametoka kwa ministry yetu, wenye wametoka kwa Teacher Service Commission, wenye wametoka kwa Examination Council, wenye wametoka kwa Ministry of ICT, kwa maana technology ni very critical in managing some of the challenges that we have.
Kufikia sasa wanafunzi 125 wameshtakiwa mahakamani na uchunguzi unaendelea ili kuwakamata wachochezi. Wanafunzi nchini Kenya wameonywa kuwa vituko hivyo vitawanyima karo inayolipwa na serikali. Matukio yote ya uhalifu huo pia yahifadhiwa na kutumiwa wakati wa kupata vyeti vya kutafuta ajira. Wazazi katika shule zilizotekelezwa wameachiwa mzigo wa kuzijenga upya.
These schools are actually constructed using taxpayer.
Shule hizi zimejengwa na pesa za walipa ushuru.
These are public resources that are used to construct the dormitories.
Hii ni mali ya umma inayoharibiwa. Kama wizara na kama serikali hatutatoa pesa kutengeneza shule hizi upya.
So there's absolutely no way that we are going to provide resources from this ministry, from government, right?
Wazazi watatafuta mbinu ya kushughulikia hilo.
Serikali ya Kenya iliweka bayana masharti makali kwa shule za sekondari kwa lengo la kufutilia mbali migomo na uhalifu mwingine shuleni. Kwa sasa Wizara ya Elimu inaendelea na matayarisho ya kuhakikisha usalama wakati wa mitihani ya kitaifa inayofanya kila mwishoni mwa mwaka. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Unatazama Duniani Leo na sasa tuangazie mkusanyiko wa habari nyingine ukisomewa na Mary Mgawe.
Utawala wa Rais Donald Trump unapendekeza ongezeko lingine la ushuru wa thamani ya dola bilioni 200 ya bidhaa za China, hatua inayoelezwa kuongeza vita katika mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa. Mwakilishi wa masuala ya biashara wa Marekani Robert Lighthizer Jumanne jioni alitoa taarifa akiwa na orodha ndefu ya bidhaa Zinazoweza kuongezwa ushuru, ikiwa ni pamoja na mikoba, masanduku, matairi ya magari na hata samaki. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo yuko Brussels ambapo anashiriki katika mkutano wa pembeni kwenye mkutano wa NATO kuwahakikishia washirika kwamba Iran haiwezi kufanikiwa kufanya uharibifu wa uzalishaji wa mafuta. Mapema leo Pompeo alikuwa katika muungano wa nchi za Jumuiya ya Kiarabu Emirates akiwaambia viongozi kwamba Marekani ina nia ya dhati kushawishi uongozi wa Iran na kwamba tabia yake mbaya haiwezi kukubalika. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe leo ameelekea katika eneo lililoharibiwa vibaya na mvua, huku idadi ya vifo kutokana na mafuriko ikiongezeka na kufikia 179 na maelfu wengine bado wamekwama katika makazi ya muda. Abe aliahirisha ziara ya kigeni ya siku 4 ilikuwa imepangwa kufanyika wiki hii wakati janga likizidi kuwa baya. Anatembelea eneo lenye mafuriko la Okayama kuangalia kiwango cha uharibifu. Dazani za watu wanaripotiwa kuwa hawajulikani walipo na idadi ya vifo inazidi kuongezeka katika janga hilo lililosababishwa na mafuriko likiwa kubwa kuwahi kutokea katika miongo kadhaa. Na shambulizi la bomu lililotokea katika mkutano wa uchaguzi Jumanne usiku kaskazini magharibi mwa Pakistan limeua takriban watu 14 akiwemo mgombea wa ubunge na kujeruhi wengine 45. Maafisa wa usalama wamesema bomu lililipuka katikati mwa Peshawar, mji mkuu wa jimbo la Khyber Pakhtunkhwa, wakati mgombea Harun Bilour alipokuwa anaelekea kuhutubia wafuasi wake wa chama cha ANP.
Zaidi ya vijana 10 wa kundi la Lucha wamekamatwa na polisi nchini DRC wakati wakiandamana mbele ya ofisi za MONUSCO wakitaka iwasaidie kushinikiza kuachiliwa kwa wenzao wanaoshikiliwa tangu Desemba mwaka jana. Vijana hao wakiwa wamebeba mabango yaliyokuwa na ujumbe mbalimbali na kudai haki na kushinikiza Rais Kabila kuondoka madarakani. Hatua hiyo ilisababisha mvutano wa masaa kadhaa, huku wengine waliosalia nje wakidai kuendelea na utetezi huo. Ni maandamano ya amani yaliyotumia filimbi kama ishara ya kuwaita wengine kushiriki na kuvutia ushawishi zaidi. Hofu imeongezeka kati ya watu wenye ulemavu wa ngozi zeruzeru nchini Malawi baada ya mauaji ya kijana mwenye ulemavu huo katika wilaya ya Machinga. Kuhani na afisa wa polisi ni miongoni mwa watu ambao wamekamatwa kufuatia mauaji hayo na kuzua hofu kwamba hakuna mtu anayeweza kuaminika kuwalinda zeruzeru ambao baadhi ya sehemu zao za mwili zinatafutwa sana na wachawi kwa imani kwamba zinaleta utajiri. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Lamek Masina ameandaa ripoti ifuatayo kutoka mji mkuu wa Malawi, Lilongwe, na inasimuliwa na Hadija Riami.
Zakaria Ngwendu anaishi kwa kuchukua chupa za bia na kuzitengeneza vikombe. Ameifanya biashara hii kwa miaka mingi katika eneo moja mjini Lilongwe. Lakini anasema hofu ya mashambulizi inamzuia kutembea tembea kutangaza biashara yake na hivyo kutojipatia mapato ya kutosha.
Kwa ine chipongwe china chilichonse sindalandire koma
Kwa upande wangu sijawahi kushambuliwa kimwili, lakini kuna hizi ripoti ambazo zinaendelea kutolewa za mashambulizi ambazo zinanifanya niwe na hofu kwamba huenda siku moja na mimi nikashambuliwa.
Hofu yake imetokana na kukamatwa hivi karibuni kwa padri wa Kikatoliki, afisa polisi na afisa wa afya kuhusiana na mauaji ya mwanzoni mwa mwezi Aprili ya McDonald Masambuka mwenye ulemavu wa ngozi albino katika wilaya ya kusini ya Machinga.
Ndengati akuluakulu amphamvu zawo panga zimene
Kama watu wenye majukumu wanashiriki katika mauaji, hili linasikitisha sana kwa sababu huenda likawashawishi watu wa kawaida kutushambulia.
Mashambulizi ya maalbino yanaendelea nchini Malawi na katika nchi nyingine za Afrika kwa sababu ya imani potofu kwamba baadhi ya viungo vyao vya mwili endapo vitatumiwa kwa uchawi vinaweza kuleta bahati nzuri na utajiri. Baba wa watoto wawili Ngwendu anasema kwamba mara kwa mara anasikia habari za kumtia wasiwasi mkubwa kwamba mwili wake una thamani kubwa kwa waganga wa kienyeji.
ndi chinthu chokhumudwitsa kwambiri.
Inasikitisha kwamba kila unapokwenda watu wanakuita kila aina ya majina ya kejeli kama vile pesa au doli. Hii inamfanya mtu ajihisi kama sio raia wa nchi.
Katika ripoti iliyotolewa mwezi uliopita, Amnesty International imesema kulikuwa na mashambulizi 148 Dhidi ya albino nchini Malawi tangu mwaka 2014. Mashambulizi yanajumuisha mauaji 21 na majaribio 7 ya kutaka kuwaua. Cecilia Mapila ambaye amemaliza elimu ya sekondari mwaka jana anasema hali yake inamfanya iwe vigumu kutafuta ajira.
Sungathe mwina kumayenda.
Ninaogopa kutembea peke yangu kwenda kutafuta kazi kwa sababu hujui kitu gani kinaweza kukutokea ukiwa njiani.
Mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa anasema inahitaji msaada kutoka katika sekta zote za jamii kuwaweka albino salama nchini humo.
It's about community-based protection mechanisms.
Ni kuhusu nyenzo za kijamii zilizopo. Kwa hiyo sio tu kufahamu hivyo, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii zetu zinawalinda watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi. Na jambo jingine ni kuimarisha majibu ya kisheria.
Rais Peter Mutharika ametaka afanyike majadiliano ya kutekeleza sheria ya adhabu ya kifo ili kuzuia mashambulizi kwa albino. Wakati huo huo, watu kama Cecilia Mapila ana matumaini siku moja ataweza kutembea mitaani kwa usalama zaidi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Haya basi, ni kitambulisho cha michezo na Idi Ligongo. Idi, nini kinaendelea?
Shukrani kabisa Kenneth Bwire. Ni kwamba jiji la Paris linaendelea kuchekelea ushindi wa jana wa timu ya Ufaransa uliowapeleka katika fainali ya kombe la dunia itakayopigwa siku ya Jumapili. Bao la kichwa la Samuel Umtiti ambaye pia ni beki wa kikosi cha kwanza katika klabu ya Barcelona ya Uhispania ameipatia matumaini Ufaransa kuwa bingwa wa dunia kama walivyofanywa miaka 20 iliyopita. Katika vilabu mbalimbali vya starehe jijini Paris, sherehe inaendelea baada ya kuwatoa majirani zao Ubelgiji katika uwanja ambao mashabiki hukutana wa Champs Elysees ambao upo mbele ya jengo la jiji. Moshi wenye rangi za bluu, nyeupe na nyekundu ambazo ni rangi za bendera ulitanda angani. Licha ya shangwe hizo kuendelea, Ufaransa inaangalia matokeo ya mchezo wa leo kati ya Uingereza na Croatia, kwa kuwa mshindi wa hapo ndiye watakayekipiga naye hapo siku ya Jumapili. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo ramli inavyozidi kukubalika katika kombe la dunia, hasa kwa kutumia wanyama. Safari hii mnyama taiga wa nchini Serbia anawafanya mashabiki wa Uingereza kuingiwa na wasiwasi kwa kuitabiria ushindi Croatia katika mchezo utakaopigwa saa chache zijazo. Tiger aliyepewa jina la Bracket aliyepo katika viwanja vya maonyesho alinusishwa maboksi yaliyokuwa na mifupa iliyokuwa ndani ya maboksi yaliyowekwa bendera za Uingereza na Croatia, ambapo mwishowe alinyakua lile la Croatia. Timu hizo mbili zinashuka dimbani saa kadhaa zijazo katika uwanja wa Luzhniki jijini Moscow, ambapo Croatia ikiwa na harakati za kufikia fainali na kuchukua ubingwa wa dunia kwa mara ya kwanza, lakini Uingereza ikifuta ukame toka mwaka 1966. Licha ya mashabiki wa Juventus ya Italia kuangalia kombe la dunia bila timu yao ya taifa kushiriki, kwa sasa wanadai wamepozwa na ujio wa Cristiano Ronaldo na sherehe ni kubwa kwelikweli. Mchezaji bora wa dunia mara tano alimaliza kitendawili cha kuihama klabu yake ya zamani ya Real Madrid kwenye mji ambao sasa hivi anaelekea mjini Turin kujiunga na mabingwa wa Italia Juventus kwa mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya dola milioni 117. Cristiano Ronaldo ambaye ameiongoza Ureno katika kombe hili la dunia mara kadhaa amehusishwa na kuihama Madrid, na ripoti zilizuka mwaka jana kwamba hakufurahishwa na rais wa Real Madrid katika makubaliano ya malipo. Anaondoka akiwa ni mfungaji bora wa klabu akiwa na jumla ya magoli 451. Basi Kenneth Bwire, ndio hapo tunakamilisha habari hizi za michezo, turejee kwako.
Asante Idi, tumefika mwisho wa Duniani Leo. Mtazamaji, tukutane tena kesho panapo majaliwa. Mimi naitwa Kenneth Bwire.